Leo nimekuja kujoin Kakamega County in this peace move ili tuhamasishe kina mama, vijana na hata wababa kwa ajili ya amani, kuensure kwamba dhulma dhidi ya wanawake pia iweze kusitishwa na pia kuhakikisha kwamba tunaelekea kwa kura, kuhakikisha kwamba kila mtu atamani kuwa na amani na kila mtu. Kizungumza bila kujali wale ambao wanakusikiza huwa inazua hisia mbalimbali na kwa hivyo kupoteza amani kati ya watu ambao wanakaa pamoja. Mara nyingi pia maongezi ya kikabila huwa pia inatoa amani kati miongoni mwa wengine, na vitendo ambavyo ni vya kihasama, hasa kabisa ukipata mtu anamdhulumu mtoto mdogo inakera kina mama. Kwa hivyo huwezi ukawazuia ni kitu gani watafanya huyo mtu atakapompata. Tuzungumze mazungumzo ya kupatanisha kama viongozi, tujaribu, kwa sababu hata ukipigiwa kura na wale wenye umeacha, assuming kama Mumias West natafuta voters ni 56,000. So ukipigiwa kura na watu assuming 30,000 utakuwa umepita kura, na wale 26 umeacha nje, tutamani uweze kuwaongoza. Kwa hivyo kile ningeomba ni kwamba kama viongozi tuhubiri amani na tutamani kwamba hata kama unaanguka kura tuwe na uwezo wa kuweza kushikanisha wale wengine wote, ama ukipita kura uwe na uwezo wa kukua umepita na umaarufu na wale wengine wote wakuwe ni watu wako. Kwa hivyo hatungesema kwamba kama viongozi ndio tuweze kuleta vurugu katikati ya watu wetu.
Masuala ya amani duniani, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo ambayo yanaweza fanyika. Bila amani hatuwezi kuwa na miradi, kila kitu kinasambaratika. Kwa hivyo tumechukua hii fursa kueleza wananchi umuhimu wa amani duniani, umuhimu wa amani nyumbani, umuhimu wa amani baina ya makabila tofauti tofauti, haswa wakati huu tunapokuwa tunaelekea uchaguzi. Ni jambo la manufaa kila mmoja wetu akuwe mtu wa amani.
Tunasema ni majukumu yetu kuhakikisha kwamba tunasaidia na serikali zote ya kitaifa na ya kaunti ili tuhakikishe kwamba jimbo letu la Kakamega liko na amani, hasa vijana. Tumekuwa tukifundisha katika mitaa sub counties, vijana, community administrators, chiefs na assistant chiefs, kwa vile wanaweza kutatua wakati kumekuwa na uhasama ama what we call conflict.
Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba kuna uwiano kati ya wanafunzi na wanafunzi wenzao katika mashule, kati ya wanafunzi na walimu, na kati ya shule na the community in which these schools are in. Before the establishment of Amani Clubs, cases of arson katika mashule zilikuwa juu sana. But since the formation of Amani Clubs, saizi cases za kuchoma mashule zimepungua.
Wakati huu tumekuwa na changamoto ya watoto kunajisiwa na mama kubomolewa manyumba. Mpaka saa hizo kesi bado ziko, lakini imefanya community kuanza kuelewa ya kwamba inatakikana wamama wapate elimu na wamama wakuwe na amani, haswa wakati tutakuwa tunakuja tukitaka kufanya wakati wa elections. Tunataka kitu ya kwanza wamama wapewe kipaumbele kuwa na amani katika manyumba zao, kwa maana hawa wamama ndio wanaenda kupiga kura na watoto wao pia. Mama hawezi acha mama mtoto kwa nyumba na apate mtoto amenajisiwa. Kwa hivyo tumekuja hapa kutoka kwa shirika la Groots Kenya, wamama ambao wameshughulika na mambo na dhuluma za kijinsia, na tumekuja pia na vijana ambao wamekuja kuhubiria vijana wenzao mambo ya amani.